Kwa maneno, kwa vitendo, tu atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwĩai Ngai Mũsumbĩ akamina kĩkw'ũ tene na tene na.
Siku zote za maisha yangu, sitapungukiwa. Umenipaka mafuta kinywani pangu na kikombe changu.
Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia.
Kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Luka. Baadaye mwanasheria mmoja alisimama akamuuliza akitaka kumtega, akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Yesu akamwambia. Na Mlawi mmoja alipofika mahali hapo akamwona, akapita kando. Lakini nitalipa nitakaporudi. Kisha Yesu akamuuliza, kati ya hao nenda ukafanye vivyo hivyo.
Kwa unyenyekevu naomba tuache kupeana hayo maji tafadhali sana. Tukiwa katika ibada yetu Nyeri kunaitwa Chaka, na ilikuwa saa ya saa saba, kaanguka mara nyingi na akaendelea kuwa mchafu sana. Sasa watu wakawa sasa ni wengi sana. Nywele nyingine imefika kwa magoti hivi, nguo ni mwenye ameingia kwa mtaro pale. Alipopita pale kama wengine akavutiwa, ni nini ambacho kinafanyika? Akaangalia akasana. Akifika kwa nyumba anazirusha bali hivi na hivi na anapumua. Alifanya hivyo. Kristo. Mmefurahia na hicho kitendo cha huyo msichana? Alifanya vizuri. Sasa nataka kuwauliza, ni ndugu yake, si ni kweli? Kwa sababu wengine ambao walikuwa hapa, ikiwa ni ndugu yangu kama huyo msichana, kwa sababu alikuwa brother yake ambaye amekuja kuokoa ndugu yake. Cheering squad wanafurahia.